2 Kings chapter number 20.
Wafalme wa Pili mlango wa 20.
If you are there, can I hear an amen?
Ikiwa hapo nisikie amina.
I've only heard of one.
Nimesikia tu moja.
2 Kings chapter number 20.
Wafalme wa Pili mlango wa 20.
I'll be reading from verse number 1.
Nitakuwa nasoma kuanzia mstari wa kwanza.
The Bible says, in those days was Hezekiah sick unto death.
Biblia inasema siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa.
And the prophet Isaiah the son of Amoz came to him
Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia,
and said unto him,
akamwambia,
Thus saith the Lord,
Bwana asema hivi,
set thine house in order,
tengeneza mambo ya nyumba yako,
for thou shalt die and not live.
maana utakufa wala hutapona.
Then he turned his face to the wall
Basi Hezekia akaigeuza akaelekea uso wake ukutani,
and prayed unto the Lord, saying,
akamwomba Bwana akasema,
I beseech thee, O Lord,
nakusihi Bwana,
remember now how I have walked before thee in truth and with a perfect heart,
ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu,
and have done that which is good in thine sight.
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
And Hezekiah wept sore.
Hezekia akalia sana sana.
And it came to pass,
Ikawa kabla
afore Isaiah was gone out into the middle court,
Isaya hajatoka katika mji wa kati,
that the word of the Lord came to him, saying,
neno la Bwana likamjia kusema,
Turn again and tell Hezekiah, the captain of my people,
rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi,
thus saith the Lord, I have heard thy prayer,
nimeyasikia maombi yako,
I have seen thy tears.
nimeyaona machozi yako,
Behold, I will heal thee.
na tazama nitakuponya
On the third day thou shalt go up unto the house of the Lord.
siku ya tatu utakapopanda nyumbani mwa Bwana.
May the Lord bless the scriptures.
Na Bwana abariki maandiko.
Come on, may the Lord bless the scriptures.
Bwana abariki maandiko.
May the Lord bless the scriptures.
Na Bwana abariki maandiko.
I want you to give me a little of your time
Nataka unipatie muda wako mchache
to deliver to you what God has packed in my spirit.
nikupatie kile ambacho Bwana ameweka ndani mwangu.
I want to talk about this man, the prophet. Who is that?
Mfalme.
The prophet Isaiah and the king Hezekiah.
Nataka ninene kuhusu mfalme Hezekia na nabii Isaya.
So the Bible says that there is a time this king Hezekiah was sick unto death.
Biblia inasema kwamba kulikuwa na wakati mfalme huyu aligonjeka kiasi cha kufa.
I want you to master the word unto death.
Nataka ushike maneno karibu kufa.
He was not just sick,
Hakuwa tu mgonjwa,
but he was sick unto death.
alikuwa hatarini ya kufa.
The kind of a sick person you go visit and you despise the situation. You say, hey, we have just left it to God.
Hali ya mgonjwa ambao unaenda kutembelea, unaona kwamba hii, unasema kwamba huyu tumemwachia Mungu.
I'm talking about a situation that is beyond control.
Ninanenea hali ambayo imepita kiasi cha kuzuiliwa,
A situation that is beyond anything you can do.
hali ambayo iko juu ya chochote kile ambacho unaweza kifanya.
We all know that every normal person,
Sisi wote tunajua kila mtu yote ambaye ako sawa,
whenever you find yourself in a problem,
wakati unapojipata katika shida,
you will always start figuring Out on how to get out of that mess.
Utaanza kuwazia ni jinsi gani utatoka katika hiyo hali.
You are thinking on how you get the solution to the problem.
Unafikiria jinsi ya kupata suluhu kwa ajili ya ile shida.
It is only an insane person
Ni mtu tu ambaye hana akili nzuri
who will find themselves in a mess and continue complicating and magnifying the mess.
ambaye atajipata katika shida na aendelee kupanua ile shida ama kufanya kuwa haiwezi kastahimilika.
But every normal person, whenever they fall in any mess,
Lakini mtu yeyote ambaye ako na akili timamu akianguka katika majaribio yoyote, huwa anajaribu sana kupata jinsi ya kutoka ndani.
they start trying how to come up. So the king Hezekiah,
Kwa hivyo mfalme Hezekiah wakati alipokuwa mgonjwa,
when he was sick, I know the first thing that will come into anyone's mind
ninajua kichochote, kila kitu cha kwanza ambacho kitakuja katika akili ni kutafuta matibabu, kutembelea hospitali, watu ambao wana ujuzi kwa hiyo,
is to look for some medication, to visit some hospitals, some specialized doctors, to treat and to heal you.
wakutibu na wakuponye.
So I know Hezekiah had done all that,
Ninajua Hezekiah alifanya hayo yote, lakini hakuwa anaitikia kwa hiyo.
but they were not responding. So he was lying on his sick bed, waiting to die.
Kwa hivyo alikuwa amelalia kitanda chake cha ugonjwa, anangoja kufa.
And as he was there, I want you to know that this man was a God-fearing man.
Na kwa wakati alipokuwa pale, ninataka ujue huyu mtu alikuwa mtu ambaye anamcha Bwana.
He was a man that feared the Lord.
Ni mtu ambaye alimwogopa Bwana.
He was a man that walked in the ways of God.
Ni mtu ambaye alitembea katika njia za Bwana.
So even in his sickness, he was still trusting God.
Hata katika ugonjwa wake alikuwa bado anamtumainia Bwana.
And the Bible says God is sending his servant Isaiah.
Na Biblia inasema kwamba Mungu anamtuma mtumishi wake Isaya
Go and tell Hezekiah
aende akamwambia Hezekiah
that you will not walk, you will not rise from that bed,
ya kwamba hautaamuka kutoka kwa kitanda hicho, lakini utakufa.
but you will die. Imagine such a discouraging message coming from God.
Wazia tu jibu kama hilo kutoka kwa Bwana.
It is not Satan who is talking to you.
Sio shetani anayenena kitu kama hicho, si adui wako.
It is not your enemy. You know, most believers are used to breaking and binding enemies.
Unajua Wakristo wengi wako katika ile hali ya kuvunja na kukataa maadui,
But now it is not the enemy that is telling you you die.
lakini sio adui ambaye anakuambia utakufa.
I know it is a normal person telling you you die.
Najua kwamba sio mtu wa kawaida anakuambia kwamba utakufa.
Tufyakwa. Tufyakwa, back to sender.
Utasema irudie yule aliyetuma.
Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa. Shindwa. It is you that will die.
Ni wewe ndiye utakufa.
But now it is not man, it is God telling you, Jack, you will not be healed, you will die.
Sio mtu. Sio mtu, ni Mungu ambaye anasema Jack utakufa, hautaishi.
I'm not telling you you'll die.
Sio wewe.
You see, even Jack is rejecting that.
Hata Jack anakataa hiyo.
It's returning it to me.
Anarudishia.
So, this is a heartbreaking message.
Kwa hivyo huu ni ujumbe ambao ni wa kuvunja moyo.
But I love what Hezekiah did.
Lakini ninapenda kile ambacho Hezekiah alifanya.
And that's what I want us to learn here.
Na hicho ndicho nataka tujifunze.
Because I want to understand
Kwa sababu nataka tuelewe
that every one of us, you are either in this situation or another.
kila mmoja wetu uko katika hali hii ama nyingine.
It may be a health situation.
Inaweza kuwa hali ya kiafya, inaweza kuwa hali ya ndoa,
It may be a marital situation. It might be an economic situation.
inaweza kuwa hali ya uchumi.
We are all in situations.
Sisi wote tuko katika hali.
They might vary, but we are in situations.
Zinaweza kuwa tofauti, lakini tuko katika hali.
So I want us to learn from the King Hezekiah.
Kwa hivyo nataka tujifunze kutoka kwa mfalme Hezekiah.
When he received this message
Wakati alipopokea ujumbe huu
that you are going to die,
ya kwamba unaenda kufa,
you will not rise from that bed.
hautainuka kutoka kwa kitanda hicho.
This is what Hezekiah did.
Hiki ndicho Hezekiah alifanya.
He did not cry.
Hakulia,
He did not go around complaining and murmuring and cursing God.
hakuenda akitembea akilalamika na kunung'unika na kulaani Mungu
How can a good God,
ya kwamba Mungu mzuri aje.
how can a good God tell me I will die?
Ni jinsi gani Mungu mzuri anaweza fanya, anaweza sema hiyo.
Hezekiah decided to pray.
Hezekiah aliamua kuomba.
I will pray.
Nitaomba.
No matter the news,
Haijalishi ujumbe,
I will pray.
nitaomba.
He went before the Lord.
Alienda mbele za Bwana
And he decided to pray.
na akaamua kuomba.
And this is the prayer Hezekiah is making.
Na hili ndilo ombi ambalo aliomba.
Lord, remember how I have walked faithfully before you.
Mungu, kumbuka jinsi nimetembea nikiwa mwaminifu kwako.
Remember what I have done.
Kumbuka kila ambacho nimekifanya.
Remember how I kept myself pure.
Kumbuka jinsi nilivyojiweka safi.
Remember how I've been upright before you.
Kumbuka jinsi nimekuwa mkamilifu mbele zako.
This man reminded God of himself.
Mungu, huyu mtu alimkumbusha Mungu kujihusu
The service he has rendered to God.
huduma ambayo amepeana kwa Mungu.
He did not go telling God, take away this death from me.
Hakuambia Mungu kwamba niondolee kifo hiki.
He did not go complaining before the Lord.
Hakuenda akilalamikia Mungu.
He did not go murmuring and cursing God.
Hakuenda akinong'onoka na kumlaani Mungu.
He reminded God of the service he has given, his purity and his faithfulness.
Alimkumbusha Mungu huduma ambazo amepeana, ule ukamilifu wake na uaminifu wake.
And when he reminded God of the same,
Na alipomkumbusha Mungu hayo, Biblia inasema
the Bible says, God in his records, he found what Hezekiah was saying to be true.
Mungu katika hazina yake alipata kile ambacho Hezekia alikuwa anasema ni ukweli, na akasema huyu ndiye mtu,
And he was like, this is a man. He cannot be taken at this moment.
huyu hawezi akachukuliwa kwa wakati huu, hawezi akachukuliwa kwa wakati huu.
He cannot be taken at this moment. And the same prophet
Na yule nabii yule mmoja
that was sent with the report of death is the same prophet that is being sent again with the report of life.
aliyetumwa na ujumbe wa kifo ni yule nabii mmoja ambaye alikuja na ile ripoti ya uzima.
This is my point.
Hii ndio.
Do you have something that you can remind God?
Je, uko na kitu ambacho unaweza mkumbusha Mungu?
Do you have something that you can stand before the Lord and tell him, I have done this?
Kuna kitu ambacho unaweza simama mbele za Bwana na ukamwambia kwamba nimefanya hii?
Do you have something you can brag about?
Kuna kitu ambacho unaweza jivunia?
Are you serving the Lord?
Je, unamtumikia Mungu
Or are you just a hypocrite?
ama wewe ni mnafiki tu?
He reminded God of his uprightness, his pureness, and his faithfulness.
Alimkumbusha Mungu kuhusu ukamilifu wake, uaminifu wake na usafi wake.
And this is the problem we are having in church.
Na hii ndio shida tuliyo nayo katika kanisa.
Faithfulness.
Uaminifu.
Faithfulness.
Uaminifu.
Ask your neighbor, are you faithful to God?
Uliza jirani yako, wewe ni mwaminifu kwa Mungu?
Ask them, are you faithful to God?
Muulize, wewe ni mwaminifu kwa Mungu?
Being faithful to God,
Kuwa mwaminifu kwa Mungu
it means that you are standing right with him,
inamaanisha kwamba unasimama sawasawa na yeye,
whether in private or in public.
ikiwa ni katika siri ama ni katika kuonekana,
When you are alone and when you are with people,
kama uko peke yako ama kama uko na watu,
you will remain standing right.
utabaki kama umesimama vizuri.
And it is only you that can know whether you are standing right or not.
Ni wewe tu unaweza jua kwamba unasimama vizuri ama hapana.
Your pastor may not know.
Mchungaji wako hawezi jua,
The whole church may not know that.
kanisa haliwezi jua hiyo,
Even your spouse may not know that.
hata mwenzako katika ndoa hawezi akajua.
It is only you.
Ni wewe tu.
If you are standing right with God.
Ikiwa unasimama vizuri na Mungu.
So this man scanned himself
Huyu mtu alijipeleleza
and he found himself standing right.
na akajipata amesimama vizuri,
And he had the boldness to tell God,
na alikuwa na ule ujasiri wa kumwambia Bwana, Bwana kumbuka, Mungu kumbuka
Lord, remember. Lord, remember how I have walked uprightly before you.
jinsi nimetembea vikamilifu mbele zako, jinsi nimekuwa mwaminifu kwako,
How I have been faithful. How I have served you with my whole heart.
jinsi nimekutumikia kwa moyo wangu wote.
My main question to you is, are you really serving the Lord?
Swali langu kuu kwako ni hili. Je, ni kweli unamtumikia Mungu?
And what are you serving the Lord with?
Unamtumikia Mungu kwa nini? Ama na nini?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Do you have something you can tell him, Lord, remember this?
Una kitu ambacho unaweza mwambia Bwana nikumbuke kwa hiki?
You remember the man called Cornelius?
Unakumbuka mtu mwanaume ambaye anaitwa Cornelius?
He went before the Lord.
Alienda mbele za Bwana.
And do you know what made Cornelius to be remembered before the Lord?
Unajua kile ambacho kilifanya Cornelius akakumbukwa na Mungu?
When the angel of God is coming to Cornelius,
Wakati malaika wa Mungu anamjia Cornelius, anaambia Cornelius,
he is telling Cornelius, your prayers and your alms,
maombi yako
sadaka,
na sadaka zako.
Your prayers and your alms
Maombi yako na sadaka zako
have reached the throne room of God.
zimefika katika nyumba ya enzi.
They have been noticed of God.
Zimetambulika na Mungu.
The alms.
Sadaka.
You know when he was giving,
Unajua wakati alipokuwa anapeana,
when Cornelius was giving, the Bible says he was a generous man.
wakati alipokuwa anatoa, Biblia inasema alikuwa mtu ambaye alijitoa.
When he was giving generously.
Anatoa kwa moyo.
I want to believe that he never thought that the things he was giving can touch the heavens.
Najua hakuwa anawazia kwamba vile vitu ambavyo alikuwa anavitoa vingeguza mbingu.
He was just doing it from the heart.
Alikuwa anafanya tu kutoka ndani ya moyo.
Doing it from the heart.
Kufanya kutoka kwa moyo.
But that service
Lakini hiyo huduma
touched the heavens.
iliguza mbingu.
Listen to me, somebody.
Nisikize mtu.
Your service to God will never go unnoticed and in vain.
Huduma wako kwa Bwana hautaenda bure bila kutambulika na Mungu.
At times when you are pinned down,
Wakati mwingine kama umefinyiliwa chini,
at times when you are on a crossroad,
wakati mwingine kama uko njia panda,
at times when you fall in a mess.
wakati mwingine kama ukiangukia katika shida.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Maybe it is not your prayer that will deliver you from that yoke.
Pengine sio maombi yako yatakao kuondoka katika hicho kifungo.
Maybe it's not your prayer that you pray,
Pengine sio maombi yako unayoomba,
but they are the things you have done.
lakini ni vitu ambavyo umevifanya.
Remember Hezekiah.
Kumbuka Hezekiah.
He did pray for healing.
Hakuomba kwa ajili ya uponyaji.
He reminded of God what he has done.
Alikumbusha Mungu kile ambacho amefanya.
Do you have something that can speak on your behalf?
Uko na kitu ambacho kinaweza nena kwa ajili yako?
If you don't have something that can speak on your behalf before the Lord,
Kama hauna kitu ambacho kinaweza nena kwa ajili yako mbele za Bwana, kwa hivyo niko hapa kukutia changamoto katika jina la Yesu.
then I'm here to challenge you. In the name of Jesus Christ. Start serving the Lord.
Anza kumtumikia Mungu,
Walking uprightly before the Lord.
kutembea katika ukamilifu mbele za Bwana,
Being faithful before the Lord.
kuwa mwaminifu mbele za Bwana.
It will speak to you.
Itakunenea.
At times when you will be in a mess, when you facing challenges, you will have something to tell God.
Wakati mwingine, wakati utakapokuwa katika shida, wakati utakuwa unakabili changamoto, utakuwa na kitu cha kumwambia Bwana.
Lord, remember that speaker I bought in your house.
Bwana, kumbuka ile, kwa sababu kuna watu ambao watafanya mambo
But they want to be recognized.
lakini wanataka waonekane,
If they are not recognized, they withdraw.
na kama hawatatambulika, wanaacha ile huduma wanaopeana.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Your service to God should not be for recognition.
Huduma wako kwa Mungu haustahili uwe wa kuonekana.
Your service to God must not be for praise.
Huduma wako kwa Mungu haustahili kuwa ule ili upate sifa.
It must not be for praise.
Haistahili uwe ya kupata sifa.
Because if you do it for praise,
Kwa sababu ukifanya kwa ajili ya kupata sifa, utapata sifa, lakini hakuna kuzawadiwa kwingine.
you will get the praise, but there is no other reward. God is done with you
Mungu huwa anaachana na wewe
because you wanted praise and you have gotten it.
kwa sababu ulikuwa unataka sifa na ukaipata.
Amen.
Amina.
Praise the Lord, the living God.
Jina Bwana lisifiwe.
Your service to God
Huduma wako kwa Bwana
must be from the heart,
inastahili toke ndani ya moyo wako,
expecting reward from God.
ukitarajia malipo kutoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is the only service that can speak for you whenever you are facing a challenge.
Na hiyo ndio huduma ya kipekee ambayo inaweza kukunenea wakati unapopitia changamoto,
When you are helping that child,
wakati unasaidia yule mtoto
you are not helping that child to be praised.
au usaidii yule mtoto ili usifiwe.
When you are supporting that man of God,
Wakati unamsaidia yule mtu wa Mungu, au msaidii ili upate sifa
you are not supporting him to be praised or to get some leadership position.
ama upate uongozi katika kanisa.
It is being done for God
Inafanyika kwa ajili ya Mungu na kwa utukufu wa Mungu.
and to the glory of God. So Hezekiah reminded God of these things.
Kwa hivyo Hezekia akamkumbusha Mungu hivi vitu.
I know, Lord, you have said I'll die.
Ninajua Mungu ulisema nitakufa, sina shida na hiyo, lakini hauwezi ukakumbuka kile ambacho nimefanya.
I have no problem with that. But can't you remember what I have done? Can't you remember my uprightness?
Huwezi kumbuka ule ukamilifu wangu, huwezi kumbuka uaminifu wangu, huwezi kumbuka huduma wangu.
Can't you remember my faithfulness? Can't you remember my service? And the Lord was like, yeah,
Na Mungu naye anasema ndio,
you are 15 years.
uko na miaka 15.
You are 15 years.
Uko na miaka 15.
The man has been delivered from death.
Mungu yule mtu amekombolewa kutoka kwa kifo,
Not because he prayed for it,
sio kwa sababu aliombea,
but because of his previous service.
kwa sababu ya ule huduma wake wa awali.
He never knew that that service will one day deliver him from death.
Hakuwaijua huduma huo siku moja utamwokoa kutoka kwa kifo.
You that has been serving God,
Wewe ambaye umekuwa ukimtumikia Bwana, niko hapa
I'm here to encourage you. Continue serving God.
endelea kumtumikia Bwana, endelea kumtumikia Bwana, endelea kumtumikia Bwana.
Continue serving God. Continue serving God. You may not know where that service will deliver you from.
Hauwezi ukajua hiyo huduma itakukomboa kutoka wapi.
Cornelius was the first Gentile.
Cornelius
The first Gentile to mataifa
akawa mtu wa kwanza wa mataifa
to receive the Holy Spirit and the gift of salvation.
kupokea Roho Mtakatifu na kipawa cha wokovu.
The first Gentile.
Mtu wa mataifa wa kwanza.
Why?
Kwa nini?
His service touched the heavens and he was noticed.
Huduma wake uliguza mbingu na akatambulika.
It is my prayer for you that there is something you will do for the Lord
Ni ombi langu kwako ya kwamba kuna kitu ambacho utakifanya kwa Bwana
that will enable you to be noticed of God.
ambacho kitakusaidia utambulike na Mungu.
Prayer is important.
Maombi ni ya muhimu,
But there is something I want to let you know.
lakini kuna kitu ambacho nataka ujue.
And I said it here, and I don't know when was that? I don't know if it was last Sunday or the other one.
Sijui ilikuwa lini nilisema wakati mmoja hapa,
Prayer is very important.
maombi ni ya muhimu sana.
But most of the people that were noticed of Jesus during his ministry
Lakini wale watu ambao walitambulika na Yesu katika huduma wake
are not the people that prayed the most.
sio wale watu ambao waliomba sana.
But they are people who caught his attention.
Ni watu ambao walishika umakinifu wake,
They caught his attention.
walimakinika na yeye sana
And he ministered to them.
na akawahudumia.
The woman with an issue of blood,
Yule mwanamke wa kutokwa damu aliguza pindo la vazi lake na akafanya akatambua.
she touched the hem of his garment and caught his attention. She didn't pray.
Hakuomba,
She did Extraordinary.
Alifanya kile ambacho si cha kawaida,
Things that cannot be done by many.
Vitu ambavyo haviwezi fanyika na wengi,
Something that comes from revelation.
Kitu ambacho kinatoka katika ufunuo.
I don't know why, I don't know how she thought that I'll just touch the hem.
Sijui vile alivyofikiria ya kwamba ninaweza guza tu vazi lake.
She caught the attention of Jesus.
Alishika umakinifu wa Yesu.
Look at the man Zacchaeus.
Angalia huyu mtu kwa jina Zakayo.
He climbed the sycamore tree.
Alipanda ule mti mkuyu, hakuomba.
He didn't pray. And because of what he did, he caught the attention of Jesus.
Na kwa sababu ya kile alichokifanya, Yesu akamtambua, akamhudumia, akaenda kwa nyumba yake.
He ministered to him. He went to his house. Remember, Jesus was not going to Zacchaeus' house.
Kumbuka, Yesu hakuwa anaenda kwa nyumba ya Zakayo, alikuwa katika njia ya huduma,
He was on his ministry. But Zacchaeus caught his attention.
lakini Zakayo akashika umakinifu wake
And Jesus changed his program.
na Yesu akabadilisha ratiba yake.
I will not go where I was going.
Siendi mahali ambapo nilikuwa naenda, ninaenda kwa nyumba yako.
I'll go to your house. Why?
Kwa nini?
Because you have caught my attention.
Ni kwa sababu umeshika umakinifu wangu.
Look at the blind Bartimaeus.
Angalia yule mtu Bartimayo kipofu, anatengeneza tu kelele, anapiga tu kelele, Yesu.
Was just making noise. Jesus! And people are telling him, can't